Na wale wa Arusha mjini mko hapa? Hebu naomba mkono wa watu wa Arusha mjini. Arusha mjini oye! Arusha mjini mpo? Hodi Arusha mjini. Hodi Arusha mjini. Hodi Arusha mjini. Jimbo la Arusha hodi. Asanteni sana kwa upendo wenu. Niombeeni safari yangu iwe njema. Niombeeni heri nisafiri salama. Nipate kibali ndani ya chama changu ili niendelee kuwatumikia wana Arusha kwa miaka 5. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Basi mkienda nyumbani waambieni Makonda tunaye na tunatamba naye. Na wale watakaoweza siku ya Jumatatu nawakaribisha, nitakuwa na mkabidhi mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Kenan Kihongosi ambaye ashawahi kufanya kazi hapa na atarejea tena kwa kofia ya ukuu wa mkoa, na mimi nitampa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba makambi kama haya ndio yanaenda kuanza. Mwambie ndugu yako, ili mbegu iweze kuota lazima ife, lazima ioze, alafu inanyanyuka ikiwa na matunda, si ndio? Ukipanda mwembe, ukipanda chungwa, lazima kwanza mbegu iende shimoni, ioze, alafu ianze kutengeneza mti na matawi, alafu mbegu moja inatengeneza maembe mengi, na kila mwaka tunaendelea kuvuna. Makonda anaenda kuwa mti unaokwenda kuvunwa kila mwaka kwa miaka 5. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki, si ndio? Mwambie jirani yako hakuna kuhuzunika, mambo ndio yameanza. Hapo vipi? Hapo vipi? Basi asanteni kwa upendo wenu na nawatakia kila laheri. Na nyinyi msiache kufanya nini? Msiache kunifanyaje? Watakao niombee naomba mikono yenu juu. Mungu wangu nawabariki sana. Endeleeni kumuita Mungu kwa imani zetu zote, ili baraka hizi tulizonazo ziendelee kuwagusa na watu wengine. Mwisho kuliko yote, nyinyi mtakaotoka hapa kurudi nyumbani, niwaombe jambo la mwisho. Msiache kuwaombea madaktari wetu. Kazi hii sio ya utajiri, ni kazi ya wito. Hawa wote wametoka mikoa mbalimbali kuja kukuhudumia wewe. Wametii maelekezo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamekubali maombi ya Makonda wakaja. Waombeeni Mungu, wakirudi kwa majumbani nao mambo yao yaende kama ambavyo wewe unapata dawa unapona. Basi mwambie Mungu, yule daktari aliyenihudumia, yule muuguzi aliyenihudumia, yule nesi aliyenihudumia, yule dereva aliyopeleka akaendesha gari kupeleka hospitali mgonjwa, Mungu mbariki kila mtu. Yule dereva aliyeleta madawa hapa, Mungu mbariki kila mtu. Yule dereva anayehangaika kwenye kona huko kuhakikisha pako salama, Mungu afanye nini? Tunapowaombea tunajiwekea hazina na sisi ya kuombewa, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki.